Hapo jana klabu ya Simba ilifanikiwa kumtambulisha rasmi mchezaji ambaye alikulia katika viungo vya Morogoro kule katika academy ya Moro Kids, lakini pia akachezea klabu ya Mtibwa Sugar, Ladack Juma Chasambi ambaye aliwahi kuwa mchezaji bora wa michuano ya ligi ya vijana under 20 kwa miaka miwili mfululizo. Lakini mbali na hapo pia klabu ya Simba ilimtambulisha Msenegal kutua katika viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, Babacar Sarr ambaye ni raia wa Senegal, wanamtambulisha kama kiungo mkabaji. Tuko hapa na Nazareth UPETE atupitishe kwenye rekodi na takwimu za mchezaji huyu ambaye ni kiungo ametua Simba. Lakini jana pia tulipata nafasi ya kumuona akiingia dakika kadhaa uwanjani kwake, yaliyomo yamo au tumepigwa kama ambavyo Sadio Mane alisema kwamba huyu ni mali. Vipi ndugu yangu?
Shwari kwema.
Wema?
Fresh alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu. Kikubwa hapa najiandaa tuna AFCON.
Ni kama vile Januari haisogei, tarehe 9 bado leo.
Ikianza AFCON Januari itakuwa fupi sana. Yes, itakuwa fupi sana. Sababu unacheza tarehe 17, cheza tarehe 10 na ngapi? Tarehe 25 unamaliza 26. Yes, utaona siku zimeisha.
Sawa. Simba wamefanikiwa kumtambulisha hivi karibuni kiungo mkabaji Babacar Sarr. Kwako kwanza, ni mchezaji wa namna gani? Tuliona namna ambavyo picha zilikuwa zikitembea akiwa na Cristiano Ronaldo, watu wakisema alishacheza na Ronaldo, Ronaldo anamfahamu vizuri, lakini semaji mwenyewe akinogesha zaidi akisema kwamba hata Sadio Mane aliwaambia kwamba huyo ni mali, raia huyu wa Senegal.
Si mchezaji mbaya hasa kwa pale ambapo ameshacheza. Wengi walikuja kuona uwezo wake akiwa na klabu ya Teungueth ya pale Senegal ambayo imefundishwa na Mwalimu Yusuf Dabo wa klabu ya Azam FC hivi sasa. Na nafikiri amemfundisha kama nakumbuka vyema. Nafikiri amemfundisha pia kabla ya kuona na timu ya Bejaia ya Tunisia ambako alionwa pia na klabu ya US Monastir ambayo ndio juzi imemsainisha kandarasi mwezi wa sita. Bahati mbaya Novemba 16, Novemba 18 wakaachana na timu hiyo, kwa alikuwa free kwa kipindi hiki mpaka anakuja kuchukuliwa na klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye picha ya kucheza na Ronaldo imetrend kuliko kuambiwa uwezo wake.
Yes.
Huwa inatokea. Simba wamemtambulisha kama kiungo mkabaji, lakini sijui labda atakuja kuni prove wrong, ila muda wote ambao mimi nimekuwa labda nimebahatika kumuona, namuona ni kiungo wa kati zaidi. Na bahati nzuri pia nilijaribu kudip mpaka kwa baadhi ya makocha ambao wamemfundisha hususan pale nchini Tunisia, wanasema ni kiungo wa kati, kiungo wa kati ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza pia kama kiungo wa ulinzi. Kwa hiyo inawezekana ni rahisi sana kwa central midfielder kurudi kucheza kama defensive midfielder kuliko defensive midfielder kumsogeza mbele, ama kuliko kumtoa attacking midfielder kurudi kucheza kama central. Mara chache sana huwa inatokea, lakini central midfielders wengi ama playmakers wengi wana uwezo pia wa kuja kucheza defensive midfielder, lakini lazima kubali kwamba inawezekana hata kopa haraka ama inawezekana akakopa haraka. Hiyo ni probability, ni hesabu ya 50 kwa 50, lakini kila ambacho Simba wanakitarget kwa maana ya kumpata kiungo mkabaji, nafikiri kama ataingia haraka kwenye mfumo wao na atafanikiwa kukopa mapema, watakuwa wamenasa mtu sana. Lakini kama atachelewa kuingia, inawezekana pia ikawa ni story tofauti, kwa maana akachelewa kidogo. Lakini yote hayo ni ya mpira na hakuna anayeweza kupredict kwamba hii ndio itakuwa sawa, hii itakuwa sio perfect. Mpira ni mchezo ambao kila mtu ana room ya kujifunza na kila mtu ana nafasi ya kuendelea kuonesha ubora kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni muhimu watu tuka respect kile ambacho wao wanakiona kupitia kwa mchezaji husika, kile ambacho wenzetu pia wameona kwamba mchezaji huyu anaweza ka produce even more ya kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Ndio maana mimi naamini kwamba pamoja na mambo mengi ambayo yanaweza kawa yanazungumzwa, lakini ni muhimu pia tukaweka kiasi kwenye kile ambacho watu wanakitarajia, kwa sababu at the end of the day mchezaji anaweza kachelewa kidogo kuingia kwenye system ya kucheza ama akaingia haraka. Hivyo ni mchezaji sio chumvi kwamba utie tu kwenye mboga hapo hapo imesha nani. Mchezaji anahitaji muda, anahitaji kuzoea mazingira, anahitaji kuwafahamu wenzio wanachezaji, anahitaji kufahamu culture. Wakati mwingine kuna wachezaji ambao ni wepesi sana wa kuzoea mazingira, Na kuna wachezaji ambao ni wagumu sana kuzoea mazingira. Definitely nafikiri mwalimu atakuwa na sababu nyingi za kuona namna gani ambavyo anakwenda kumtumia kwenye ubora ule ambao unahitajika, lakini ni mchezaji mzuri ambaye pengine kama hakutakuwa na janja janja ama mambo mengine ya nje ya kiwanja, anaweza kaisaidia sana Simba.
Wapi ambako amepita na kuacha alama Babacar Sarr?
Nafikiri Teungueth, kwa sababu alipata muda mwingi wa kucheza na akaonekana na timu ya Bejaia ya Tunisia. Teungueth ndo imemuibua kwa kiwango kikubwa, ameonyesha ubora mkubwa kwa uwezo wake wa kimbinu, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, lakini pia ana uwezo wa kufunga mzuri, na ndio maana nikasema ni kiungo zaidi wakati, kwa sababu muda mwingi hatulii kwenye lile eneo la chini sana, anapenda pia kusogea mbele na kwenda kuongeza push ya timu ku attack zile spaces. Lakini pia kitu kizuri kwa upande wake ni kwamba si mvivu. Ikihitajika mpira wa kuania juu anaenda, ikihitajika mpira wa kuania chini anaenda kwenye battles na duels. Ni mwepesi sana kuweza kufanya vitu vyake kwa ufanisi mkubwa na akaweza kutoa kile kilicho bora. Ndio maana bado naendelea kuamini na I do believe itakuwa nafasi yao nzuri kuweza kuendelea kupambana na kuendelea kuonesha ule ubora wanaohitaji.
Hawa mbali na huyo mtangaza jana na kumtambulisha rasmi Ladack Juma Chasambi kutokea Morogoro, Mtibwa Sugar, rasmi sasa ni mnyama. Tunafahamu uwezo wake alivyokuwa na timu ya vijana, lakini pia alivyopandishwa timu ya Mtibwa Sugar ya senior team. Kwako anakwenda kuongeza kitu gani pale Simba Ladack Chasambi?
Nafikiri anakwenda kuongeza ushindani kwenye nafasi ile ya wingi ya kulia, lakini pia anakwenda kuongeza ushindani kwenye maeneo yote ambayo ya maeneo ya options za pale mbele. Yule bado ni mdogo, anafundishika, unaweza ukamhamisha hata nafasi na bado akaenda kuitekeleza kwa ufanisi ule ule unaotakikana. Ndio maana mimi naamini ni mchezaji mzuri ambaye Simba wamempata, kijana ambaye anatoa MVP mara mbili mtawalia kwenye ligi za vijana. Huwezi ukamzungumza kiwepesi hivi. Victor Osimhen ambaye leo tunamuona alikuwa mchezaji bora mwaka 2013 kama nakumbuka vizuri, 13 14, kwenye michuano ya kombe la dunia la vijana. Kwa hiyo huwa hawatoki mbinguni, wanaanzia huku huku, na the way wanavyozidi kuonesha, wanazidi kuonesha ubora mkubwa ambao unakuja kuweka. Ni swala la mwalimu kumsaidia aweze kustick kwenye mfumo wake na aweze kucheza kwenye yale maelekezo ambayo anahitaji. Naamini atakuja kuofa kitu kikubwa sana Simba.
Jana ulimtazama Sarr namna ambavyo alipata nafasi kwa muda ule mchache, kitu gani umekiona?
Ni aliingia tu kuentertain na aliingia kufurahia mpira, na pengine ni ile watu tu waweze kumuona, lakini siamini kama kulikuwa na muda wa kumtathmini ama kulikuwa na input ya kutosha ya kuweza kumfanya tuseme hapa sasa Simba wamepata mtu, hapa sijui Simba wamepigwa, ama hapa mwalimu anatakiwa kumsaidia hapa na hapa na hapa.
Na muda wa kumtoa.
Haja train na wenzie hata wiki. Ni ngumu sana kuweza kumfanyia proper judgment, hasa kwenye maeneo ambayo unahitaji kutenda fair kwa mchezaji, lakini pia unahitaji kuwatendea fair watu waliohusika kumleta. Bado ni mapema.
Ni moja ya maeneo ambayo ulizungumza kwamba Simba wanahitaji mtu, pengine ni eneo ambalo limepata mtu sahihi kwa namna ambavyo umemfuatilia na kumtazama kabla hajajatua Simba.
Kama watafanikiwa kumfanya kuwa defensive midfielder na akaclick kwenye mahitaji yao, watakuwa wamefanikiwa. Lakini kama atacheza kama alivyocheza timu nyingine, Simba watakuwa wameongeza ubora kwenye eneo la kiungo, ila watakuwa hawajatibu tatizo la kiungo mkabaji.
Kwa ni kumfanya awe defensive midfield, lakini ndio itasaidia.
Yes, kabisa, kwa sababu mwisho wa siku watu hawatazami tu wewe una defend nini, watu hawatazami tu ile. Watu wanatazama umefanya kitu gani kilicho bora ili kuweza kuhakikisha timu inashinda na inaweza kupata matokeo ya msingi.
Shukrani sana.
Shukran.